Pale bado nipo maeneo ya Ubungo Maziwa huku kama jinsi mnavyoona hapa. Leo nimeshuka bondeni kidogo, nimekuja kubadilisha mazingira. Niko na dada yangu hapa. Kama kawaida mko na mimi mwenyewe Mama Chi katika kipindi chetu cha Uswahilini Tumechafuka. Mama Chi ukipenda SB. Niko na dada yangu, shoga yangu, rafiki yangu. Jina nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Mama Toshi. Mama Toshi au Mama Tedi.
Mama K. Almaarufu sana. Kwa mfano mimi ndo nimeshuka safari kituoni, nataka nije hapa katika mtaa wenu. Nataka nikutane na wewe almaarufu, yani jina ile ambalo pambe yani.
Mama Tedi.
Popote pale Mama K, Mama Teddy, hilo ndo jina pambe yani.
Mama Tedi.
Basi leo tuko na Mama Teddy katika kipindi chetu hiki hapa cha Uswahilini Tumechafukwa. Mama Teddy, nataka nikupe fursa ya kuongea lililokuwa moyoni mwako ambalo yani wewe linakukwaza, linakukera, unalo moyoni, usiku ulali nalo, asubuhi uamki nalo, mchana ushindi nalo. Yani nataka watu waone kwamba Mama Teddy kitu fulani kinamkwaza, hataki kukiona wala kukisikia. Mama Teddy, nataka nikupe hii fursa uizungumzie vizuri tu kama inavyohitajika. Karibu kwenye uwanja Mama Teddy. Chafukwa.
Kero yangu mimi mama wako. Hiyo ndio kero yangu kubwa. Sababu mtu mmekutana, kuna mtoto wake, mmeanza mahusiano. Mahusiano haya kwake yeye anakuwa hayapendi. Mpaka mkachukua na mkapelekana, mpaka mkapelekana kwao. Mnaishi, lakini ye mama mkwe anakuwa hapendi, kila aina ya visa atakuletea kwa sababu tu labda hujaolewa au labda unaishi kwenye familia labda za kimaskini. Ndio hicho kero yangu. Tena kinaniuma sana.
Wewe alishia kukukuta. Wewe alipokukuta ilikuwaje?
Niliishi hivyo kwa sababu nilikuwa nimeshika ujauzito ndio mpaka ya kwenda kuhamia hapo.
Ndo Baba Teddy huyo. Huyo ndo Baba Teddy au?
Hapana.
Huyo baba nani?
Mzazi mtu mwingine tu ambaye nilizaa naye.
Kwa hiyo una watoto wawili.
Watatu.
Kila mtu na baba yake.
Hapana, wawili nilizaa na mtu mmoja na huyo mwingine wa mwisho ndo nilizaa na
Ndo wakuta hizo changamoto za kwenye familia.
changamoto hizo, mawifi nini, wanakuwa wanakuchukia, hawakutaki. Visa tu hivi na vile, mara oh, takupiga bastola, mara
Basi pole.
takuvunja miguu, sijui na nini, ndio hivyo.
Kwa mpaka ikapelekea mkaachana na huyo mwanaume.
Hivyo hivyo ni visa, kwa sababu mwanaume yeye hana mambo hayo, unaona. Na kama hivi mkaa labda mmeongea mambo yenu labda chumbani, unajua labda kama hivyo labda wao ndio wanajua labda umewachongea kwa huyo nani, kwa kaka yao ama kwa nani, kwa mkwe, kumbe wala sio hivyo.
Kaka yao.
Unaona. Sasa mimi yani sipendi hizo tabia. Kwanza sipendi, cha kwanza sipendi mambo ya ugombanishi katika familia.
Unafiki.
Pia sipendi, yani kiujumla sipendi. Unaona.
Kwa hiyo kuna swala hapo kati nimelisikia kwamba ilifikia kipindi mpaka mkataka kujeruhiana, kupigana bastola, sio kuvunja miguu. Hayo maneno na hayo mambo walikuwa nani ambao
Mama mkwe huyo ambaye alikuwa anaongea hivyo, na huyo alisema kwamba nitakuvua nguo mbele za watu, nilikuwa ni wifi yangu alikuwa anaongea hivyo. Lakini kwangu mimi yani nilichukulia tu yani kama mambo ambaye yani nilichukulia tu hivyo hivyo kwa sababu unajua tena katika mambo ya mahusiano inavyokuwa. Hata kama umezaa na mwanaume ndio hivyo tu, utapata zile purukushani za pale na pale, lakini basi nimeyazoea, yani nikachukulia tu mambo tu ya duniani basi.
Kwa hiyo ulikuwa unakaa nyumba moja na hao ndugu.
Nyumba moja.
Ilikuwa maeneo gani?
Maeneo hapa hapa Maziwa.
Hawa maziwa. Kwa hiyo sasa hivi mmefikia kipindi mmetengana kwamba kila mtu anaishi kivyake, lakini huduma, mtoto nini.
Mtoto ni kwamba yuko huko kwao anakaa naye. Mimi pale nilipoondoka sikuondoka na mtoto, nilimwacha pale pale nyumbani kwao.
Kwa hiyo mwacha bado mdogo sana.
Hapana, kwa sababu mtoto bibi yake yani alikuwa hataki useme niondoke naye yule mtoto
Wa kiume ni wa kike?
wa kiume.
Sasa unapataje muda wa kuwa karibu na mwanao na ukiangalia ni bado mdogo sana?
Sababu umri aliokuwepo mimi natumaini kwanza itakiwa ni umri au utakiwa uwe naye wewe, alafu kuna umri ukifika ndo wanatakiwa wao kumchukua na kummiliki na kuishi naye. Au palikuwa pana ugomvi mkubwa kuhusu swala la kuchukua mtoto.
Yaani kuhusu swala la mtoto, kwa sababu niliona na mimi mwenyewe pia ugumu kidogo wa maisha kumlea yule mtoto, yani sitaweza.
Maisha sasa.
Na babake pia hana kipato.
Kwa hiyo hapo panapoonekana kwamba endapo ule mwanaume ingekuwa na uwezo, nyinyi kuachana ingekuwa ni ngumu sana.
Ni ngumu sana. Na hata hivyo lakini hatujaachana.
Ila au hamjaachana bwana. Sababu wazazi hawaachani. Kwa hiyo
Tunagombana hivyo hatuachani, lakini tunagombana.
mnakumbushia kumbushia enzi, bwana niko hapo bondeni.
Niko naye muda wote huyo.
Muda wote uko naye.
Niko naye muda wote.
Mnapasha kiporo.
Sana.
Kwa hiyo kiporo kinapashika. Kwa hiyo wewe sasa hivi upo kwako, umepanga
Mimi nipo kwangu. Hapana, kwetu kabisa.
kwa wazazi. Na watoto wengine wawili wako wapi?
Huyo mmoja naye mimi hapa wa kike, wa kiume yupo kwa baba.
Nipo kwa baba yake. Kwa hiyo bwana baba mwisho huyu ndo kuachana ngumu. Au mpaka yule mwingine naye hujaachana naye.
Huyo kuachana ngumu.
Yule wa kwanza naye vipi? Ampashi.
Yule mimi nishaachana naye, hapana kwa kweli.
Kwa nini hujamzimikia sana au?
Yule ana mke wake alafu
Kwani kwa mwanamke tatizo? Kwa hiyo yule wa mwisho ndo uko naye, mnachunguliana chunguliana kidogo kidogo hivyo hivyo.
Sana.
Nyumbani wanajua sana tu kumbe.
Wanajua.
Bwana michungulio iko sana. Hey, balazi tu. Wazazi hawaachani jamani. Haswa watu mkipendana jamani, mapenzi yana nguvu kuliko breakdown.
Hawaachani.
Hapo sasa mama mkwe utakoma. Japo utakoma.
Atakoma sana.
Hapo mama mkwe utakoma. Sasa hivi unaitwa mjukuu mwingine. Maana yake hizi lesi hizi mtoto sasa hivi ana umri gani?
Ana miaka 7 sasa hivi.
Ah! Kumbe ni muda.
Muda.
Ah, bwana nyie hamwachani. Kwa hiyo nitokea kipindi hiko mtoto mmeachana na mtoto ana umri gani?
Yaani ni kwamba tuseme yaani hatukuachana, ila tu tulitengana. Yeye alikuwa kwao na nilipotoka.
Yaani hapo kwao umetoka una mtoto na umri gani?
Mtoto ana umri wa mwaka mmoja sijui.
Mpaka sasa hizi miaka karibuni 6.
Miaka 6.
Mtoto wako kwanza ana umri gani?
Mtoto wa kwanza ana miaka 14.
Wa pili?
Wa kwanza ana miaka 20 sasa hivi ametimiza.
Hongera. Wa pili?
Na huyo wa pili ana miaka
Wa tatu?
14. Na huyo wa tatu ana miaka 7, 6, 7 sasa hivi.
Miaka 6. 7. Wa kwanza wa kiume wa kike?
Wa kwanza wa kike, wa pili wa kiume, wa tatu wa kiume.
Kwa Mama Teddy, kwa kutumalizia kipindi, unawashauri nini wanawake ambao waliokuwa sasa hivi wapo kwenye changamoto kama ambazo zilikukuta wewe, na pia wakwe ambao walikuwa wana changamoto za kufanya ndoa za watoto zao kuwa mbaya au kuharibika kama jinsi ambavyo ilivyoharibika yako wewe na sasa hivi kutengana na mwanaume wako?
Yaani kama wapo ndani ya ndoa labda wavumiliane, na kama hawajaolewa wapo tu katika mahusiano, basi ana uamuzi wake yeye mwenyewe, kama walikuwa naishi pamoja au kila mtu anaishi kivyake, basi ni kuendelea mahusiano. Yani unaweza ukayavunja wewe mwenyewe mwanamke, kwa sababu kutokana na zile kero katika mahusiano. Ndio hivyo. Na hawa mama wakwe waache pia maneno maneno, kwa sababu mtu ametoka kwao amekuja pale ili umpokee kama mtoto wako, yani umemzaa mwenyewe, umuone kama mko familia, yani mko familia. Waache kubaguana baguana, hata kama ukiwa una uwezo. Waache kero, yani kuwakera mama nani wakwe zao.
Wake zao wawape nafasi, wawathamini kama wanavyothamini watoto zao.
Wawape nafasi, wawathamini kama wanavyothamini watoto zao.
Na ukiangalia nao wana watoto wa kike, unajua wanaelekea huko huko.
Wana watoto wa kike, na wao wanaweza wakaolewa katika majumba yao pia, watoto wake wakanyanyasika, ndio hao wakanyanyasika.
Hata mawifi pia. Na mawifi pia unawaambia nini? Wasiingilie ndoa za makaka zao.
Wasiingilie, asiingilie kwa sababu huwezi jua sasa tumepigana wapi, na huwezi kumwambia kaka yako mwanamke sio, wala huwezi kumwambia hivyo. Sababu pia na wewe mwenyewe ni mtoto wa kike pia unaweza ukaenda kuolewa kwenye familia huko, ukakutana na mambo kama hayo, ukayakumbuka ambaye yale walikuwa wananifanyia mimi, hiyo pia sio vizuri, kwanza dhambi.
Kweli kabisa.
Kwa sasa hivi kama sasa hivi mnapoishi hivi kiaki si vizuri, ilikuwa itakiwi na ipasi ila walosababisha wapo. Sasa kama huyo jamaa tayari kashatoka kwao, sasa kwa nini mchukue sasa hivi uamuzi wa kuishi pamoja wakati pale palipokuwa na matatizo pale kwao ameshatoka?
Yaani kuhusu kuishi, yaani tena yaani inakuwa yani unavyoona katika mapenzi unaona yani hapo tena unaona kumeshaharibika kwa sababu huwezi ukaishi na mtu wakati mama yake hataki. Unajua si binadamu tunatembea, akakuvizia huko labda akagongwa na gari, akakugonga na gari.
Mama yake ana gari.
Hapana. Tunasemea yani.
Sawa sawa. Kwa kwamba hilo swala tena halitowezekana tena nyie kuishi pamoja, hata iwe na iweje.
Haitowezekana.
Kwa yeye anaweza akaoa naye unaweza ukaolewa. Mmekubaliana hilo swala.
Hatujakubaliana lakini
Sasa mtaishiji hivi hivi kwamba kila mtu na sehemu yake wakati mnapokuwa
kila mtu na sehemu yake, ile kila mtu yani aishi anapotaka yeye sasa kwa sasa.
Ila kiporo mnakiwasha.
Ila siku kikiwaka kinawaka, yani safi tu.
Kinawaka kweli, kinawaka kabisa.
Inaonekana jamaa ndo anayekuweza huyo. Huyo ndo anayekuweza huyo. Kwamba afe nani afe nani, yani nyie muachani.